Hii maneno ya bandits. Bandits tunajua hiyo ni biashara ya serikali. Inspector General wa polisi leo analia, Koome anasema anataka kupelekwa Hague, na mimi niliambia Inspector General hawezi. So hiyo siku nyingine nitakuja hapa kuapishwa kama the People's Inspector General, sababu the Inspector General mwenye tuko na yeye ameshindwa na kazi. Ya pili ni mtu mkabila. Huwezi kuwa watu wanaandamana watu kabila 40 na unaua kabila moja, haiwezi, haiwezi.
Ai, haiwezekani.
Ya pili, ya tatu, wanasema jamii ya Wameru inaonewa. Jamii ya Wameru, and I'm sorry kusema hivi sababu sometimes historia huwa ina judge. In 2007 Muthaura ndiye alikuwa ametumiwa kushinikiza Raila Kibaki waibe uchaguzi wa Raila. Juzi wakati Tere alikuwa commissioner wa polisi, tuliona kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Waiganjo na aliua watu wa Rift Valley vibaya sana, na Waiganjo hawakuwa askari, Waiganjo walikuwa wanafuta watu, na Inspector General hiyo time alikuwa Mmeru, alikuwa anaitwa Iteere, na Iteere hakuongea. So mimi nataka kuambia jamii ya Wameru, viongozi mko nao wazuri, lakini wanatumiwa vibaya, na kama utatumiwa vibaya utatumika tu. So Koome, wewe ukienda Hague, hiyo kazi yako nachukua mimi, ndo nitakuwa Inspector General, sababu lazima tulete watu pamoja.
Ah,
Ya mwisho, umesikia Okanga akisema Wakikuyu wanakula miguu za kuku. Ni ukweli. Hii UDA hapo ndo imetuweka bwana. Tulichagua UDA tukiambiwa tutakuwa tunakula maini, lakini hata naona tukikula ngozi ni kubaya. So sitaongea mengi. Nasikia kuna matanga tunaenda, nitaenda. Wale wengine tuendeni matanga, tujuane.
Sasa.
Watu wameanza kukimbia bwana.
Haya, sasa tunataka kumaliza.